Nisema asante tena mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV. Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Mnazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hapa tuko katika maeneo ya shamba la vita la waasi wa M23 na wazalendo ambao wanaojitolea kwa ajili ya kuweza kupigania udongo wao usipate kunyang'anywa. Na kuna baadhi ya wengine ambao ni M23 ambao ni wakongomani wamejiunga haswa katika kundi la M23, wamekamatwa kwa kinguvu ili wapate kujiunga na kundi hilo la mapinduzi ambalo linataka kupindua serikali ya Kinshasa. Wanaeleza kwa ya kwamba walikokwenda ni kwenye magumu zaidi kuliko hata kwa wazalendo. Kwa hiyo utakwenda kusikiliza kile ambacho wa M23 hawa ambao wameamua kutoka katika kundi la M23 na kujiunga na jeshi la wazalendo kwa ajili ya kuona kwamba kule ambako walipokuwa hawakukuwa katika njia iliyo nzuri na safi, walikuwa wakinyanyasika, wakiteseka vilivyo vikali sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kuwasikiliza mwenyewe kile ambacho wamekwenda kujieleza majemedari hawa ambao wametoka katika kundi la M23. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba ubonyeze alama subscribe, kisha utabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi. Na pia usikose kucomment, kushare na kulike. Na mimi ni mtangazaji wako kabisa Daniel Jacob Pascal, ninayekutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Tuwasikilize mpenzi mtazamaji.
Kwa majina naitwa Bahati Bulondo Ekole. Mimi nazaliwa mu territoire ya Kalehe. Mimi naishi Bukavu, njo kwangu.
Mm.
Nikutaniwa mu M23, nilikuwa ingia kumapambazuko busubuhi 5h na bibi yangu. Tukafika mu industriel, banatuembarquer pale. Tukasindikiza bibi yangu akaingia mkanisa. Mie bakanibloquer, bakanibeba ku region, ku 10e region. Nikafaa pale siku mbili, bakanishusha Labote. Nikakia kuta batu mingi biko Labote, bakatutia mubisi ya masomo mwa ya Istem hivi, ya Istem.
Mm. Mhm. Mm.
Tukaingia kuporo. Bakatutia mbato, tukaenda, bakasema oh, msiogope, mkwenda fanya formation ya la polisi, mnaona gisi ba polisi yenu ba mwezi balikimbia, me mufe formation ya la polisi ya 2 semaines na 3 jours, murudie tena mwende mtumikie pale, mkute ba jamaa yenu pale.
Mm.
Ndio gisi tulivuka Goma, tukafika Goma mabusubuhi ikwa ma 8h, bakatutia mu delinité. Delinité tulifanya mule mustade, tulifanya tu kama une heure de temps. Bakatutia tena magari juu tulikuwa bato kama ine tunayaza. Bakatutia magari pale, tukaenda pale pale njo kubalifaa politike, bakubakia Rumangabo, bakabakia Rumangabo, na njo sie bakatubeba fasi mwa hivi banaita chanjo kumulima ya Sabinyo.
Mm.
Tukabakia pale tukafaa mois tunatumikaka tu balabala, kujenga tu balabala, kusomba majiwe, kusomba mamichanga nini nini, mois na 2 semaines. Banakuwa nasema ile nao ni formation pale, usha kaza nao ni formation ile. Ale ile kaisha, bakatuletea balimu bakutokea Rwanda, pengine Uganda, pengine Kenya, njo kwe balimu balitokaka.
Mm.
Bakaanza kufundisha, tukaeneza 5 mois tuko wafundishiwa. Sasa tumefika mu 5 mois, tukafa training ya 2 mois, njo kueneza 7 mois. Biko sema tutatoka, tutatoka. Tusikia tu banakia leta magari mabusubuhi. Joze jua byabo ni siri yabo tu ya kutoka Rwanda. Kia banaleta gari, oh mutoke hapa mwende mupumuzikie Goma. Bakaturudisha tena Goma. Tukafika Goma tukusimama kata. Direct bakatupitisha pitisha. Banakuwa nauliza wewe uko mzaliwa wapi? Ukasema wa Goma, wa Goma Butembo, banakutia mu Sud Kivu, banakutia mwingine territoire. Ukasema wa Sud Kivu, banakutia Goma. Ndio gisi nisemaka Goma, nikakia shikuta bana tubeba huku juu tukwa tuje kwetu kwa ina. Bakatuacha gari katuacha kama kule, tukatembea saa 4, tukatembea migulu tukafika Lumbishi. Tuko abambia mbona hakuna ta sanfra mtu atumi atoke masomo set mwayo yote ase mchunge mtapata dotation juu tutoka kule tunakuya huku Mungu kama ngungu tunakia Lumbishi tukwa desa persone bila hata bunduki.
Mm.
Hatukwa na bunduki shi kungambo tulikuyakako. Me pale kulikia bawili bakutokea kulumbishwa na kia tuchunga pale njo bakwa na bunduki mbili. Na njo tukakuya nazo. Bafika pale hii 3 semaines yote tuko pale, ukaenda kuese bana kusindikiza na bunduki. Ukaenda useme ukaenda nawa banakwambia se soda na wake. Maile 3 semaines tukwasha nawa kali moyo. Tukwa tusha nawa limoyo. Kwanza na hii teni huku njoko nilifulia jana. General alinikuta kwa mimi nalala mule, mimi nayaanika kunani kunyumba kusudi kauki.